Nimekuja kukupa taarifa. Naomba umshauri Fabby aache kufuatilia kuhusu visasi vyetu, maana asije akaongezeka katika idadi ya watu ambao wanatakiwa walipiziwe kisasi. Sasa basi, kaa nayo na umshauri asije akajipoteza yeye mwenyewe pamoja na wewe, maana ni hatari sana kwa upande wenu, na mimi sinaga mzaha katika hilo.
Sasa Fabby anahusika vipi na kisasi chenu?
Sihitaji maswali, ila unachohitajika kwa sasa ukae naye chini na umwelekeze, la sivyo mtaangukia pabaya sana msichana.
Dada, wageni wako wameshaondoka?
Yeah, wameshaondoka. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo kubwa tu, wale watu wanaonekana sio watu wazuri, ndio maana wameondoka haraka sana katika hichi kijiji na kuondoka kwa matakwa yao.
Kwa nini?
Mimi ndo nilomwagiza mdogo wako Ziada aje hapa, aje kumwambia Magumba aondoke mara moja na wageni ambao wewe umewapokea bila kutoa taarifa kwenye hichi kijiji. Binti Ziada, nimekuita hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe. Nataka nikuagize kwa dada yako Lau. Lau kuna wageni amewapokea. Uongozi wa hichi kijiji chetu wamechukia sana kile kitendo alichokifanya, kupokea wageni wa kijiji kingine bila kutoa taarifa. Sasa nataka ufanye kwa haraka sana, uende kwa Lau ukamuulizie kijana mmoja anaitwa Magumba. Huyo kijana anaitwa Magumba, unatakiwa ukampe hizi taarifa kwamba wanatakiwa waondoke haraka sana kwenye hichi kijiji.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa, lakini nikifika pale Magumba nitamjuaje?
Huyo Magumba ni mrefu hivi, afu ana nywele zake amezisokota sokota hivi kama wale watu ambao wanatumia tumia mihadarati. Kwa hiyo hautashangaa kumjua. Kwa nenda pale kamuite pembeni, afu muelekeze hizi taarifa.
Oh, basi sawa, ngoja niende.
Sawa, kama umenielewa, fanya haraka sana uende kwa huyo jamaa ukampe hizi taarifa.
Haya, sawa.
Haya. Kwa sababu umefanya kosa kubwa sana, mpaka kwenye hichi kijiji viongozi wote wamechukia na akataka kuchukua jukumu la kukufukuza wewe mara moja, nao wageni wako ambao umewaleta hapo umewakaribisha kwako.
Lakini Kitufe, mbona wale wanaonekana ni watu wema kabisa?
Binti yangu, uzuri wa mtu sio sura na umbo, uzuri ni nafsi. Na kuhusu wale wageni wako, mimi na wewe, wale ni watu wazuri sana kwetu, ila sasa uongozi wa hichi kijiji hawajapokea vizuri kama wewe ulivyotaka, na ndio maana wanataka mara moja waondoke.
Mume wangu, kuna binti amekuja hapa na amenichimba mkwala. Amesema uachane na hicho kitu ambacho unachokifanya.
Anaitwa Mazonge. Huyo ni mdogo wake na yule binti nyoka, na yeye pia ni nyoka. Sasa amekuja katika umbile la nyoka. Mimi nilimshauri vizuri sana kwamba aachane na hichi ambacho anakifanya, lakini kama ameona mimi sina muhimu kwake, sawa, naweza nikaachana na hiyo issue yao, hakuna shida. Lakini kitu ambacho amekiandaa mama Mwamvita pamoja na Magumba ni kitu kibaya sana dhidi yao, wataishia pabaya.
Lakini mume wangu, kwa nini unapenda kujiingiza kwenye kesi ambazo hazikuhusu?
Zinaweza zikawa zinanihusu kwa sababu Ado ni kaka yangu na Mwamvita ni mwanamke wake. Kwa hiyo na mimi nahusika pia kwenye kulitetea hili. Umeelewa?
Sawa, njoo tunywe chai basi.
Bwana kaka, nikwambie kitu kimoja. Hawa nyoka hawa namuongelea hasa Mazonge. Mazonge amerudi kwa kasi sana, alinipiga mkwala. Kaona sijui ananiweza sijui vipi, kanipiga mkwala wa kutosha. Eti oh, yani nimerudi kwa kasi sasa hivi, nimerudi kivita zaidi, nimekuja kuchukua ushindi. Yani anahakikisha kwa jinsi alivyonielekeza, anataka akiondoka hapa aondoke na ushindi. Amelipiza kisasi kwa baya wao, na mimi mwenyewe nataka nikomeshe.
Mimi nikamwambia wewe ni mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana kwangu mimi, labda hao wengine, lakini mimi huwezi. Hawezi akanisumbua yeye mtoto mdogo. Kwa hiyo Mazonge anaonekana amerudi kwa kasi, alienda kujipanga. Kwa hiyo mna mwingine tuwe makini. Ila kwa mimi sina shida. Takuwa namuona kama simuoni, akijichanganya na mbaruza.
Aise. Hicho unachokiongea kinaweza kikawa kiko sahihi sana, kwa sababu hata shemeji yako Chikonda kimemkuta hiko hiko. Alikuja wewe Mazonge nyumbani kwangu, akampa mkwala kama aliyokupa wewe, na akamwambia kabisa kwamba mimi nisifuatilie nyendo zake wala nisifuatilie visasi vyake. Hii inatokana na kwamba mimi mwenyewe nilikutana na Mazonge nikamshauri kwamba aache kabisa ili swala la yeye kulipa kisasi, kwa sababu kitu alichokiandaa Mama Mwamvita pamoja na Magumba ni kitu kikubwa sana, kinaweza kikamdhuru na kikamtafutia matatizo sana kwenye maisha yake. Nikamwambia kabisa aachane nacho. Kwa hiyo hata mimi huo mkwala amenipiga, lakini na imani kwamba dawa yake ipo karibu sana.
Hii inaonekana kama wanatisha, ni kama wanatisha kweli. Kama wanapiga piga mkwala hivi inaonekana issue iko serious. Ya, ni kama wanatisha kweli. Lakini family life kwangu mimi siwaogopi. Sijajua nyinyi. Nyinyi natakiwa muwe makini zaidi, ila mimi najitahidi. Kwanza sasa hivi nataka nichangamke zaidi. Nataka nimkamate na Mazonge nimweke ndani, nione najibaluzia kama yule mwingine. Shida jinsi nilivyomdhibiti. Yaani nataka niwadhibiti wote. Nihakikisha wanyoka wote wanasali amri. Mimi nishawahi kwenda Mbagala na kipindi alikuwa wauni sana pale. Nikafika wauni wote nikawapiga chini. Bange zote nikazikanyaga chini. Hali wakapiga saluti wauni wote. Sasa nataka hata wanyoka wanyoke hivi. Wewe ni nyoka mkubwa sana, hilo walitambue. Hawezi kunitisha vinyoka vidogo vidogo hivi. Wote ukiwaangalia wale watoto wadogo wale wanisumbui mimi. Nataka niwakomeshe, nimshike na Mazonge, nimweke ndani kama Shilei. Nione najibaruzia tu wote. Nikigeukia huku napiga, nikigeukia huku napiga. Wote niwakamate.
Ni sawa ndugu yangu, lakini ngoja nikupe taarifa nyingine. Unajua tunamtafuta Shilei muda mrefu sana hapa, huyo binti nyoka ambaye wewe unamzungumzia na kusema kwamba umefungia getoni kwako. Magumba ile Shilei amefungia kwenye chupa na sidhani kama atatoka tena. Kwa hiyo mtu ambaye amebaki sasa hivi ni Mazonge peke yake.
Yaani Shilei kamfungia Magumba. Ya, inaweza ikawezekana. Unajua duniani wawili wawili. Ya, duniani wawili wawili, lakini lisemalo lipo, kama lipo basi linakuja. Ya, hii inaweza ikawa iko sawa. Magumba kumfungia Shilei. Lakini sasa kuhusu mimi inakuwaje?
Eh.
Ya, hii iko sawa hii.
Sawa. Mimi nikutakie mchana mwema ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu. Unafuatilia sana na wewe mambo ya habari habari kujua nyoka wamefungiwa wapi.
Tele bien, no complaint. Okay.
Sasa hii itakuwaje? Mimi jamii nitaieleza nini? Nishawaambia Shilei nimemweka ndani najibaluzia. Sasa Fabio amejua na wengine wakijua mimi itakuwaje? Sitaonekana jau najifagilia tu, alafu mwisho watu watajua mimi sio nyoka. Hii imekuwa aibu sasa hii. Sasa sijui nifanyaje. Nda kuzalilika.